Bongo Trendy TV.
Yes, of course, niko na ISSA Azam. Sema Issa, kitambi kinatoka mzee wangu.
Unajua ukiwa na crown afu sifungu yangu wapi? Yeah. Ukiwa na crown na lazima gari ya starehe duniani ni gari ya chini na crown unatuna inakaa kwenye lami, kwa hiyo lazima unenepe. Yeah. Kwa siku tu nitawapost wasanii ambao nawadai, wengi sana nawadai, wanachukua vitu. Hii sio shamba la bibi. Hii ni biashara, hii ni business. Ukipiga simu msanii, nikikupa kitu na kuheshimisha na kufahamu wewe ni msanii. Sasa ukichukua TV afu usilipe au AC usilipe, mimi kwangu inaniumiza. Afu unachukua kupitia jina langu mimi. Issa mwanangu nini? Unapewa kitu. Baadaye ulipe. Sasa nia na mazumuni sisi turudi nyuma. Haiwezekani. Sisi tunasonga kwa sababu sisi hatuna nia mbaya. Mungu anaangalia nia yako ni ipi. Uko sehemu kwa nia ipi? Umemsaidia yupi? Kwa sababu gani? Ndio Mungu anaangalia hicho. Naam.
Okay, sasa hivi CEO Wasafi Diamond yuko nchini Marekani anafanya tu, lakini miongoni mwa story ambazo tunazo ni kuhusu Director Ken kwamba na Diamond hawako sawa kabisa, na pengine ile page aliposti katika page yake Instagram story aliposti Diamond kwamba ukifocus kwenye kazi utapata matokeo ambayo ni positive, na ukifocus katika mahusiano pengine utapata matokeo ambayo ya negative, ambayo si matokeo sahihi kabisa. Ni kweli kwamba Director Ken na Diamond hawako sawa?
No comment, no comment. Hili swala ni sana wataongelea kina Fela, kina Tale, ndio wasemaji wakuu sana wa mambo haya. Sisi kama washabiki, watu wa mihemko, watu wa midondoko, hili swala sisi silijui kiundani. Kwa siwezi nikaliongea. Naam.
Haujui kwa ndani, lakini vipi kuhusu Hanstone?
Nalo ni hilo hilo, same same yanda. Same same yanda, hicho ni Kichina nimeongea. Sasa same yanda. Wachina wakwambia sawa sawa. Nalo liko kwenye uongozi, wanajua viongozi, na sisi kama viongozi tutawasikiza viongozi wetu ambao ni Tale, Fela na Salamu. Hao ndio watakaoongea swala hili.
Lakini everything iko okay.
Mimi ninapojua iko okay, sasa sijajua kiundani zaidi.
Kuna story yote kwamba Lavalava hamumpi nguvu kama anavyopewa wasanii wengine?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kila mtu ana nguvu yake na sehemu yake. Hata wewe nguo zako, unakuta una nguo nyingi, lakini moja ya nguo zako ambazo unapenda kuvaa sana mbili tatu, ila zote ni nguo zako. Yeah.
Kwa kuna nguo ambazo lazima utazipenda kuzivaa.
Sana. Kwa hiyo kwa ambazo mbona uipendi? Anaipenda na mwenye nguo zake. Kwa hiyo Lavalava ni mtu wetu na yuko kwa familia yetu na tunamsupport sana na yuko pale naye alijua hilo na ni msanii mkubwa sana. Yeah, nashukuru sana.
Hivi reason why Diamond ngoma ambayo amemshirikisha Rema Give Me That hajaweza kuipisha na kwenye mtandao wa Instagram, na pengine labda inafanya viewers pia kuchelewa kujaa kama tulivyozoea kwa Diamond.
Hapana, ile ngoma ni ya mbele, ni ngoma ambayo kawachia wamechaki na Kimu hapa ofisini, yeye akiwa yupo, ni ngoma mbele. Diamond ana ngoma nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana za kuachia. Kwa hiyo ngoma imeachiwa, ngoma imeenda, ngoma ya mbele. Sio ngoma ya kibongo bongo hapo. Kwanza umeenda shule. Kwa sisi ambao hatuna shule, hatuelewi.
Ali ni ndugu yako Betway ametoa album yake inafanya poa, alibahatika bahati ya kuisikiliza vyovyote vile.
No comment, sisi sijasikiliza.
Why?
Sijasikiliza. Sina muda, sisi hata muda kusikiliza. Sina muda, niko busy na kazi zangu, niko busy na Electronic, niko busy na Toshi, niko busy na wananchi, niko busy na kugawa ajira kwa Watanzania. Yeah, nimepost juzi na nagawa ajira, before nigawa ajira za watu wa Dubai. Sasa hivi nagawa ajira baadhi ya kampuni, natoa, nachukua mechi, nachukua wahasibu na marketing ambao ni wazuri, wenye muonekano mzuri. Unajua nilipo post nakwambia, mbona umepost watu wazuri? Wazuri wenye muonekano mzuri. Kwa hiyo ni moja ambaye niko busy sana sana. Hata swala la kupumzika imekuwa ni shida sana. Muda wangu mchache sana wa kupumzika. Kwa hiyo kujua swala la mtu mwingine ni kazi sana. Yeah.
Lakini ndugu yako yule.
Undugu huwa huvunjiki, undugu upo, bwana mdogo, kijana wangu. Mungu amjalie anachokifanya. Yeah.
Kuna story kwa ameniambia kwamba ukiwashika mkono oga na kuangalia usoni bwana.
Unajua mtu ulomsaidia kutoka kwenye moyo, ukimshika mkono hivi hawezi aangalie usoni kabisa, kwa sababu atasikia aibu. Yaani mtu ambaye umemsaidia, mtu yote ambaye umemsaidia, shika mkono aangalie usoni, kwa sababu anajua kabisa huyu bwana nimemkosea. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya ile tendo wema uende zako, kama vile Diamond anavyofanya.
Anasaidia watu, anachukua muda wake mwingi sana. Inafikia hatua Diamond anachukua muda wa miezi 6 mpaka 7 kumpeka msanii, msanii aende. Hajawahi kutokea msanii yoyote ambaye anakaa kimya miezi 6 mpaka 7. Alafu kazi yake ni wasanii wake watoke. Aende Mboso, aende Lavalava, aende Rayvanny, aende Zuchu, aende Kundalini. Yeye amekaa tu. Hakuna msanii hamna. Na hao hapo wameenda mpaka wanatiki za blue. Nitafutie ni msanii gani alomsupport mtu mpaka antikia blue? Hakuna. Kwa sababu gani? Wana roho mbaya, wasanii hawajielewi, wasanii wanakunja, msanii anacheka hapa tu. Ila hapa msanii ambaye kanyooka na yuko vizuri ni Platnumz. Yeah.
Tour za Marekani zimekuwa bora zaidi, lakini pia kuna video ambazo tuliona watu wanadai kwamba Diamond hakujaza naye.
Hizo ni video za propaganda. Show zote amejaza, na kawaida ya show ya nje, ukienda nje, kwanza lazima uwe na promoter wa show yako. Cha pili kuwe na kiingilio cha show yako. Lakini cha tatu lazima kuwe na kufanya shopping kama msanii baada ya show yako. Lakini cha nne lazima ufikie hoteli. Sio eti wewe tena mama ntilie, ufikie hoteli. Ule ulipie chakula kwenye nchi ya watu. Mimi nimesafiri sana sehemu nyingi sana. Ndio maana watu nimewaambia watu kwamba ukisafiri na ndege kwenda nje, hata akili yako inakuwa. Kuna chawa fulani wako huko hawajawahi kusafiri. Ndio maana inawauma sana, kwa sababu swala la kusafiri bro ni furaha sana, kwa sababu kwanza unakuwa na passport, pili unakuwa na visa, ila tatu unakuwa na mwaliko wa nchi unaoenda. Sasa ndugu yangu, ukiwa hujawahi kusafiri ni shida kabisa. Kwa hiyo Platnumz show zake zimeonekana, zimepostiwa, bei ya show, bei ya tiketi, promoter, na baada hapo kaenda Dubai. Dubai nyomi, baada ya Dubai tena duniani tena. Sasa wasanii wengine wamekaa huko mmantilie, mara songe ugali, mara nini, wewe mwana kusonga ugali, wewe mmantilie. Njoo kuna mmantilie huku.
Kuna msanii alisonga ugali kwani?
Kuna wasanii kusonga ugali, wamechukua nani printer, wameprinti, sawa, kanunua boxer za Kariakoo zile za dola zile. Kavaa, kaprint yale mahela hela yale, kaposti tena hela, akatia ugali. Hapo sasa akiposti, Simba akiposti anahesabu hesabu, ana zoom. Yeye azoom, anafanya anapitisha si makaratasi. Sasa hela iko vile. Hela iko vile. Ukiposti posti, huna tulia. Unaona mimi nilivyo hapa? Niangalie tu nilivyo. Kuanzia juu mpaka chini, unaona nilivyo? Unaona? Yaani huna haja kuambiwa kwamba jamaa ana njaa au ana njaa. Sawa? Hii ni JM Collection Mugilo. Bei zake za suti, bei zake za mwana kitambaa. Hii suruali bei yake imenyoka. Huu mkwaju umenyoka. LV baba hii yenyewe kabisa. Kwa hiyo sasa ukiwa uko Lampard, maisha yako ya Lampard, uko Wasafi, uko Toshi, basi wewe unakuwa umenenepa tu. Na moja ya furaha mimi na furahia Platnumz wa feki. Sasa hivi yeye kazi yake ni kuonyesha vitendo. Show hiyo hapo, Dubai hapo, kageuza hapo, amesafiri na watu 12. Platnumz. Hivi unajua bei ya tiketi ya duniani?
Shingapi?
Sio vizuri bana. Naona naumia bana kutaja, unajua serikali imesema sasa hivi ukiongea masuala ya hela hela ni kosa la jinai.
Mwisho kwako, Dulla Makabila vipi? Yuko poa na watu wa Wasafi, inasemekana kwamba yuko sawa.
Makabila ni mwanangu, I don't know, sijui mambo ya ndani, anajua Tale, Fela na Salamu SK. Oh mama.
Ni mwanao.
Mimi mwanangu mshikaji wangu sana na respect sana. Nimekuwa ni kazi zangu nyingi sana za nje na kazi zangu, nikimpigia simu anakuja kwa wakati. Dogo ana adabu upande wangu. I don't know, sijui mambo ya ndani, sijui swala la uongozi. Kuna Tale, Fela na Salamu SK. Hawa ndio viongozi wa kuongelea swala la Wasafi. Sawa, sisi hapa ni watu ambao tunadadavua na kulemunyisha vitu ambavyo vya oh mama.
Mimi nashika timu yako.
Na oh, love sana mwanangu.
Bongo Trendy TV.